Yaani mahusiano yangu ya nyuma yalikuwa hivi na hivi na hivi, ndio maana unakuta nimezoea hiki na hiki. Hiyo ni sawa? Anakuwa na mazoea ya mahusiano yake ya nyuma,
Okay, anatumia kama reference.
anatumia kama reference kwenye mahusiano anayoyataka sasa hivi. Hiyo ni sawa?
Sio sawa.
Hamna. Sio sawa.
Kwa sababu kila mtu unayekutana naye yuko tofauti na kila mtu ana misingi yake tofauti na ambayo ulikuwa nayo. Kwa hiyo sometimes watu wanatumia tu kama namna ya kujitetea kwa tabia zao ambazo wako nazo, lakini of which kama mtu anaona kitu fulani unachokifanya hakiko sahihi na tayari mmeingia kwenye ulimwengu wa mahusiano nyinyi wawili, it means mnatakiwa kukubaliana na kusikilizana.
Okay. Kabisa.
Yeah.
Au imagine umenunua flash disk alafu unajua kabisa ni mpya, na unafika nyumbani, unapochomeka kwenye kompyuta au TV unakuta kuna vitu tayari vimo, kuna movie, muziki, sijui nini. Lazima utagombana tu na mtu ambaye amekuzia, kwa sababu ulikuwa unahitaji
Ila Lucas.
Bado ina vitu.
bado ina vitu, umeona?
Kwa nini usinipe imefutwa?
Kwa nini usiniletee ikiwa yani nimesealed mimi? Sasa kwa nini nakutana na mambo ya movie humu nini? Itakuwa ni ugomvi. Na ndivyo ilivyo hata pia kwenye ulimwengu wa mahusiano. Mtu anatamani ajione yeye kama yeye, hata kama mmeanza labda watu walishatokea huko karibia 10, yeye hataki kuwajua, anapenda ajisikie ni yeye kama yeye. Unapokuwa mnaanzaga zile story za ex wangu alikuwa hivi sijui nini, inaweza kamweka mtu akawa hajiamini kwenye kile ambacho anakifanya, hasa baada ya wewe kusema zuri la ex ambalo wewe unajua kabisa ya kwamba hapa silitoboi mwaka huu.
Yeah.
Umeona? Ya, silitoboi mwaka huu. Sasa labda unaelekea birthday ya kwako, alafu unamwambia kwamba unaanza zile stori zako, unajua tuligombana kwa sababu yani kila birthday alikuwa ananitoa, kila birthday alikuwa ananitoa. Umeona? Ananipeleka sehemu mbalimbali ni nini. Wewe hapo ukifikiria hata wewe mwenyewe birthday hujawahi kujifanyia. Umeelewa eh? Sasa kama hujawahi kujifanyia na hata ile nguvu ya kumfanyia tu mtu mwenyewe kwamba hii birthday inakuwa ni ngumu. Sasa unaanza kuona kwamba kumbe wewe, kumbe nisipokufanyia kitu fulani nitakupoteza, na mimi mwenyewe nilikuwa sipo kwenye interested na hayo mambo sana ya kufanyia hicho kitu. Kwa hiyo it is better mimi nisikujue kitu chochote kutoka kwako wewe na ex, ili niweze kuwa huru mimi kwenye maisha ambayo nayaamua kuyajenga kwako. Sijui tunaelewana hapo?
Unaeleweka vizuri.
Ehe, lakini ukianza kuleta stories za nini? Hamna. Najua watu wengi wanaotusikiliza washawaambia watu wao kuhusiana na ex, lakini haifai.
Yeah.
Kwani amne, wewe ulikuwa una surprise gani? Au bado bado?
Sasa muda wa surprise bado jamani. Mbona una haraka?
Maana naisubiri surprise.
Nilikuwa nataka nimuulize Lucas hapo. Alivyosema kwamba mtu anapokuja kukuelezea mambo yake aliyokuwa anayafanya na ex wake, si ndio? Sio vizuri, ni kweli. Sasa what if mtu anakuambia kwamba yeye anapenda kufanyiwa vitu hivi kwenye mahusiano bila kurefer kwa ex wake?
Ni bora na ni sahihi kabisa.
Na unaweza kusema kwamba naweza kufanya hata kama nilikuwa sifanyi nyuma.
Naweza. Mwanaume yote ambaye anampenda mwanamke katika kila ambacho anaambiwa na kipo ndani ya uwezo wake, anaweza kumfanyia. Yaani yoyote yule mwanaume ambaye anampenda sana mwanamke. Na ndio maana jiulizeni kwamba sisi tunaweza tusiwe na pesa, lakini wewe ukasema kwamba baba na shida hapa ni 30,000. Mimi mwenyewe tu mchana nafikiria bukujelo naitoa wapi nikale ugali dagaa kwa mantilie pale. Lakini umeshaomba 30, nitafanya juu chini uipate. Umeelewa? Yote ni kwa sababu nakupenda na najua pesa inaenda kwa malkia wangu, kwa hiyo sijapoteza, nimehudumia pale na naamini mtoto atafurahi. Lakini sasa ukianza naonea huruma sana watu.
Sawa, nataka kujua kwa upande wenu wote. Kama mpenzi wako sasa angekuuliza kwamba ni watu wangapi ambao umewahi kuwa nao kwenye mahusiano, wewe kama wewe ungemjibu kwa ukweli wote au kuna namna tu ungeimarinate fulani kidogo?
Ninge twist. Okay.
Yeah.
Mimi ningemwambia sijui,
Why?
sababu sitaki kuliongelea. Unless akiinsist, na akiinsist hatapendezwa, maana ata catch feelings. Na najua hilo swali ni swali la mtego kama mwanamke ndo amekuuliza.
Kama mwanaume ameuliza. Kwa nini imekuwa swali la mtego?
Sema sio hivyo, kote kote ni swali la mtego, sio kwa mwanaume sio kwa mwanamke.
Kwa mwanamke,
Kote kote ni swali la mtego. Kama unataka kujibu uweze kusurvive kwenye hilo swali, unless ukweli wako sio zaidi ya 2, kaa kimya.
Okay.
Bidada umeulizwa. Wewe ni wa pili.
Kila mtu ni wa pili.
Wewe ni wa pili. Ili usionekane mgeni kwenye hii shughuli.
Wewe ni wa kwanza.
Ukiwa wa kwanza sasa hapo kesi unayo.
Okay.
Ila honestly, mimi hilo swali sitaweza kulijibu.
Okay.
Yes, sitalijibu.
Kwa upande wako Lucas?
Of course na mimi sitaweza kuwa mkweli kwake. Umeona, kwa sababu najua mwisho wa siku bora nikuongopee tuendelee kufurahi. Nikikupa orodha sijui mbili kwako inawezekana ni ndogo au kubwa. Naweza nikasema mbili kwako ukaichukulia kubwa na ukajiongezea wewe ni watatu ndio unayefuata.
Ndio.
Naweza nikasema kwa haraka haraka hapo sasa nikianza kufikiria utaanza kuona huyu ni kicheche. Kama angekuwa ni wachache angewakumbuka, umeona? Kwa hiyo nadhani jibu sahihi ambalo nilikuwa nataka kulisema na nani Nelly ameshalisema kwamba wewe ni wa pili. Yaani wa kwanza tu ndo aliyetoka. Labda kwa mtoto wa kike ukiwa bado hujaingia kwenye ulimwengu, of course siwe bado kwa mlango bado kumefungwa. Kwa hiyo una uwezo mkubwa kumwambia kwamba sijawahi kuingia na mtoto kwa mahusiano.
Sema usiwaamini.
Sasa
Wanasemaga wa pili, wewe wa pili ndo wanasemaga hivyo.
Yeye hajawahi kuingia na mtu yote kwenye mahusiano, wewe ndo wa kwanza.
wapi? Yaani hajawahi kuingia. Kwa hiyo wewe ndo wa kwanza.
Tatizo liko wapi?
Si anajiamini?
Akiwa wa kwanza anajiamini ndio. Ila wa pili wa pili inakuwa ina secure kwamba wewe ni wa pili, kwamba katika namna yoyote ile utakachokikuta kwamba wewe sio wa kwanza.
Na watatu na wanne. Okay.
Alafu pia unamjibu tu ile kiakili tu kwamba wewe leo nilikuwa kwenye mahusiano. Kutaka kujua idadi inaweza sielewi kwako unaweza kuchukulia vipi, kwa hiyo siwezi nikajiaminisha zaidi nikakuelezea. Wewe leo tu nilikuwa kwenye mahusiano yalinishinda na sasa hivi tupo pamoja, na kila mahusiano nilikuwa na future nayo. Nilikuwa sina mpango wa kuachana.
Ila kwani Amne, kwanza kwa nini unauliza hilo swali? Tuanzie hapo.
Kiuhalisia kila mtu inategemea na ambavyo yeye anataka kupata jibu. Lakini mara nyingi mtu anayeuliza kuhusiana, kwa mimi ambavyo nadhani, mtu anayeuliza kuhusiana na wewe umekuwa na mahusiano na watu wangapi, mostly nahisigi wanataka kutumia kama advantage pale baadaye ambapo mambo yanaweza kuwa yasiende vile ambavyo yalipaswa kwenda.
Okay. Anasema ndo maana au sababu hii.
Kwa sababu wewe unajua kabisa huyu mtu ni mtu mzima. Labda niko above 20 huko 20s na nini, au labda nimeshavuka umri fulani. Unauzaje kuniuliza swali la kwamba umekuwa kwenye mahusiano na watu wangapi?
Au umelala na wanaume wangapi?
Na watu wangapi?
Afu wewe mtu mzima, afu wewe watu wazima au maswali wanatakiwa ulizane vijana huko miaka 18 huko 20 sijui.
You get that? Watoto, yes, unaelewa. Sasa ukiniuliza mimi nimekuwa kwenye mahusiano, kwa sababu hapo kuna sleepovers ambazo zimetokea, kuna hit and run ambazo zimetokea kwenye maisha ya watu, kuna some mistakes ambazo inawezekana kuna mtu umeingia naye kwenye mahusiano, siku ambayo umesema wewe mshiriki tendo, ndo siku ambayo mkaamua kuachana baada ya kuona huyu baba ni too much au huyu mama ni too much na vitu vingine kama hivyo.
Wacha.
Tayari umesha count yule wangapi sijui, hata kama mahusiano yenu ya kudumu. Mimi nadhani tu tunaulizana maswali ambayo yako valid sana, ambayo yanajenga, kwa sababu unajua lolote lile sasa hivi tukiulizana kwamba mimi nimetembea na wanaume wangapi au umetembea na wanawake wangapi, mwisho wa siku lazima mmoja hatopenda majibu ya mwenzake, na hapo ndipo tatizo litakapoanzia.
Okay.
Yeah.
Na kuna ile unafahamu kabisa huyu kijana ametembea na yule, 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 na kaja na kwako, na wewe unafahamu kabisa body count yake imetembea kwa zile ambazo unafahamu wewe ni zile pale 8 7 6.
Yeah.
Hiyo inakaaje kwa upande wako mtu akija fui kwa design hiyo?
Sasa kwa upande wangu itategemea na mimi ambavyo namuona yule mtu kwa wakati huo na ambavyo labda na uhitaji wake au sina uhitaji wake kwa wakati huo. Sipendi kumhukumu mtu kutokana na vitu ambavyo vimepita kwenye maisha yake, kwa sababu hakuna mtu anayejua storia ya nyuma ya mtu kama mwenyewe hajakwambia.
Okay.
So kama yeye Body count zake zinafika 12, 20, and wakati amefika kwangu mimi naona this is the right time ya mimi na yeye kuwa pamoja, tuondoke.
Kwa hiyo haijalishi.
Kwa sababu hata kwa mfano sawa inajalisha, alafu nimeshakupenda inafanyaje yani? Labda mimi nilikuwa nakusubiria umalizane na wale watu na mimi nakupenda.
Alafu ndio mimi niingie kati. Okay.
Nafanyaje? Ujue ubaya wa mapenzi bwana, unaweza ukasema fulani, semi siwezi kuingia naye kwenye mahusiano kwa watu wote wale. Lakini mwisho wa siku unajikuta tu mapenzi yamekufanyaje? Yamekupeleka. Let's say, let's talk about kama ambavyo watu tumeangalia kwenye The Polygamist.
Okay.
So unaelewa? Yaani kwamba wanawake wote tuseme Esi alikuwa anajua kabisa Jonas amepata Joyce mjini. Lakini siku ambayo Jonas alirudi kwake kijijini alikubali kuolewa naye, aliyakuwa anajua Jonas tayari ana mke. You get? Na wao wengine wakina Matipa na amekuja anajua kabisa Jonas ana mke, naye akakubali kuingia. Tuje kwa Lindani, anajua wote michepuko wote na bado aliamua kuingia. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sometimes
Ndo maana nikaliuliza hilo swali. Yaani it's easy kuona huyu jamaa ana screw everywhere.
yeah,
Alafu na wewe ukataka uingie pale. Sijui kwa nini inakuwa hivyo.
tunataka kujua yaliyomo ndani.
Kwamba kuna nini humo? Yaliyomo yapo.
Mzigo na sukari.
Ladies.
Haki ya Mungu.
Noma, noma, noma.
Unajua hata wanaume pia wanakutana na hiyo changamoto. Unakuta washikaji karibia wote pale mtaani wameshapiga.
Sasa sema kwa wanaume sisi kuna utofauti kidogo.
Utofauti wenu ukoje?
Yes, wanaume ukishagundua pale unakaa mbali.
Wapo ambao wanaenda lakini kwa siri ujue. Yaani ile kwamba washikaji wote wasije kujua kama mimi pale naenda.
Na wale wanaoenda wanakuaga wanafiki, wanafika utasikia God jawazi.
So nataka kujua kwenye hili jambo. Kuna utofauti kati ya mtu anayesema ukweli na mtu anayesema kila kitu.
Mtu anayesema ukweli na mtu anayesema kila kitu.
Tofauti kati ya kusema ukweli na kusema kila kitu. Like mimi nimeamua kweli kuingia kwenye haya mahusiano, lakini nilitembea na fulani na fulani na fulani. Huo ni ukweli, si ndio? Inawezekana ikawa ukweli au nimesema kila kitu, na kuna ile ambayo mtu ana split kila kitu kwamba mahusiano yetu yalikosana hivi kwa sababu yule alikuwa anafanya vile, tukakutana na wazazi wake, wazazi wakasema hawanitaki, tukakutana pale wakasema kwa sababu mimi nilishatembeaga na Nelly hatuwezi kwenda pamoja na vitu vingine kama hivyo.
Kusema ukweli ni kama umeulizwa swali.
Yeah, lakini kusplit
Yani, kwani wewe na Amne mna nini? Sasa hapo inabidi niseme ukweli.
Okay.
Bana, katika kipindi fulani hivi ilitokea hivi, si ndio?
Tulishawahi.
Sasa hapo ni kama umepigwa swali.
Ndio.
Ila kusema kila kitu, wewe una break I say.
Ni hujaulizwa.
Wewe una break au ni aje hapo Lucas?
Yes, ni kweli na hata kama ukiulizwa inabidi uchague kipi cha kukiweka wazi. Sababu huwezi jua mwenzako atakipokea vipi ama atakuelewaje. Umeona? Yes, na kuzungumza hivyo kweli nadhani usubiri mpaka utakapoulizwa. Japo tunaelewa kwamba unapokuwa kwenye mahusiano alafu ukawa ume break up, kuna kile kipindi ambacho mtu anakipitia cha kuheal. Kile kipindi cha kuheal inamaanisha kwamba ni wakati ambao unakubali na inawezekana ngumu kwako kusahau, lakini ukatumia njia hiyo kama kupona kuingia katika hatua nyingine, ambayo hiyo hatua nyingine ni kama mtu aliyekuwa na virusi anatakiwa viue ili aingie sehemu nyingine ambapo hataambukiza hivyo virusi. Yale maumivu ambayo unapata kwa mtu wako ama yale mazuri aliyokufanyia, achana nayo, yani inabidi uyafute yote. Unapoingia kwenye yale mahusiano mapya, basi usiwe na chembe chembe ya ulikotoka. Kwa hiyo ndio maana tunapoingia kwenye mahusiano mapya huwa hatutaki kukumbuka lolote lile ambalo limetoka, kwa sababu kama ukiniforce nikumbuke mazuri bado tungeendelea kubakia. Kama hayo mazuri mimi natakiwa kuyakumbuka bado tungeendelea kubakia. Na ukiniforce nikumbuke mabaya nitakuwa sipati raha kwenye mahusiano yangu mapya yaliyopo. Kwa hiyo kinachotakiwa mimi ni kusahau na kukubali kwamba ile ilishatokea na kila kitu. Na ndio maana tunapoingia kwenye mahusiano sitarajii ama ninaamini hata wewe mwenyewe utarajii mimi kukuuliza kwamba umelala na watu wangapi, uliyekuwa naye mlikuwa mnafanya nini? Hapana, kwa sababu ni kitu ambacho nishakiformat. Kwa hiyo sisi ni watu wapya ambao tunatengeneza dunia yetu nyingine. Waliopita walishapita, ila ikitokea huyu aliyepita na Akataka kunivuruga, basi mimi nitakuwa mkweli kwako. Ila tu hapo kuna changamoto moja labda
Mm.
hiyo kwenye kuzungumza ex na hiyo kuzungumza ukweli, kuna ile changamoto sijui huwa sijui mnaichukuliaje nyie.
Mhm.
Yaani mtu unaingia kwenye mahusiano lakini bado unaruhusu ule ukaribu na mtu aliyepita.
Mm. Na ex wako. Mm.
Umeona? Sasa hata kama umeshamueleza ukweli kwamba yule unajua ni rafiki wa rafiki yangu, kwa hiyo sasa ni kuacha, hebu jitahidi sana, hata kama bado mna ukaribu kiasi gani, mweke mbali tu ili kuweza kuruhusu huyu mtu aliyopo apate amani na asijiulize maswali mengi kuhusiana na huyo mtu wako.
Mhm. Mm.
Sasa mwisho wa siku utaulizwa na utaanza kuelezea, na kwenye kuelezea kwako unapunguza imani ya anayekusikiliza.
Okay. Mm.
Maelezo mengi,
Umeona? Maelezo mengi unapunguza imani, yani kwamba mbona kama bado ana matukio sana huyu.
Mbona anajieleza sana?
Yani mbona kama bado ana momenti fulani, bado ana mwili wa mshikaji nini?
Ah. Mm.
Umeona?
stori nyingi
So story nyingi yani, na mwisho siku utakuwa unajikanyaga sasa, kwa sababu unakuwa unatetea upande fulani ambao hautaleta ugomvi.
kabisa.
Kwa hiyo mimi nadhani ukutana tu na swali, wewe kwepa kwa namna yoyote kwa kulinda amani.
Hiyo idadi.
Amne, amne,
Mm.
Hata idadi sawa.
mi na swali kwako.
Okay.
Hivi kama umeulizwa, kwa mfano labda umekaa tu na baby hivi mnapiga story, akakuuliza vipi hivi leo kweli huko barabarani hujatongozwa kweli?
Mm. Mm. Mm.
Kuna ubaya wowote? Hamna wanaume wote waliokusimamisha huko hata kukuongelesha?
Ah. Ujue haya maswali yote yanakuwa yako trick sana, na kwa mwanaume yoyote mwenye akili akikuangalia anajua kabisa, yani kwa ambavyo mpenzi wangu yupo, haiwezekani kukosa mtu labda aliyemsimamisha hata kumwambia mambo, unanielewa?
Mm. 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 Mm.
Lakini nadhanigi pia wanaume wanatakaga kujua kwamba akili yako inafanyaje kazi, unawezaje kujibu hayo maswali ambayo yeye anaweza kukuuliza.
Mhm. Mm.
Kuna mtu anaweza akaulizwa hivyo, umesimamishwa? Yaani mimi kila ninapotembea lazima nisimamishwe, unanielewa?
Mm. Kila sehemu.
Kila sehemu. Lile jibu lako wewe unaweza ukalihisi kwamba linakufanya uonekane mwanamke wa thamani sana, kwamba kila mtu uko barabarani anaweza kuwa anakutaka, lakini deep down ni swali ambalo linampa insecurities.
Mm. Mm.
Majibu hivi ni majibu au
Yeah.
Yeah.
ya nini, Lucas?
Umeuliza unajibiwa.
Nimeuliza najibiwa?
Kwa yani ametuuliza atajibiwa kwa namna ya kupewa ushauri ama kwa kujibiwa moja kwa moja.
Mm. Mhm. Okay. Oh.
Ila tu tunaomba sana, tunayoongea hapa sisi sio watu wa mwisho kwenye maamuzi yako.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Wewe bado una uwezo wa kuchambua kile tunachokwambia na ukakichukulia kwa nafasi yako kuweza kuokoa.
Mm. Yeah, okay.
Kabisa.
Kama anavyosema Lucas, na kukumbusha tu ambacho tunaongelea. Je, unatakiwa kumweleza mpenzi wako idadi ya watu ambao uliowahi kuwa nao kimapenzi, si ndio?
Mm.
Ehe.
Mweleze
Ila hapa kuna maswali
Eleti.
ndio nataka hapa ni amwage. Anasema naitwa Asha kutokea Kimara. Mimi mume wangu ndiye first love. Kwa upande wake aliwahi kuwa na mahusiano na msichana, lakini hata siku moja hajawahi kunielezea chochote kuhusu ex wake. Ndivyo inavyotakiwa kuwa na sio kubwabwaja kila kitu, haina afya kabisa.
kabisa.
Anasema habari hapo mjengoni, dada na kaka, mimi ni binti wa miaka 20. Kuna mwanaume nilikutana naye ikafikia hatua tukawa wachumba na tukachukua maamuzi ya kuoana. Nilimuuliza kuwa hajaoa, alisema hajaoa. Cha kushangaza alivyonioa tu, kumbe alikuwa na mke wake. Alianza kunisumbua sana mke wake alivyosikia amemuoa mwanamke mwingine. Mume wangu alivyojua kwamba nimetambua kuwa alikuwa na mke, aliamua kuniambia ukweli na akasema ameshaachana naye kabisa. Cha kushangaza wamesharudiana. Naomba ushauri nifanyaje? Yeye anaitwa Hadija kutokea Tegeta.
Hadija kaolewa kama mke wa pili au kama mke wa pili au vipi? Maana si amekuwa surprised.
Kama mke wa pili. Yeah.
Kwani mpaka unaolewa mke wa pili, si mke wa kwanza ameapprove au?
Siku wanaume wanadhani unasubiria mtu wa approval.
Na mnaga huo muda eh?
Kuna watu wanasubiria approval.
I say noma.
Japokuwa dini inataka approval.
Afanye approve afu Endelee. Ukiwa umedanganywa hivyo ndo imekula kwako.
Na ndoa ni ndoa.
Lakini pia kama hakuna vitu ambavyo vinakuunganisha na mwanaume wako, upo free kuchukua maamuzi mapema. Kuna vitu vingi ambavyo mnapokuwa pamoja, aidha mtoto, sijui mambo ya biashara mmeshawekeana pamoja nini. Kwa kama hakuna mambo mengi ambayo anaweka pamoja, na muona tayari mtu amesharudi kwenye eneo lake, basi wewe ruhusu tu maisha mengine yaendelee. Lakini kama wewe bado unampenda na upo tayari kwenye mambo ya ukewenza, wewe muombe tu awaweke kwa namna nzuri, yani hata mke mkubwa akubaliane na uwepo wa mke mdogo ili apate amani ya kuendelea kuwepo. Ila kama hujawahi kufikiria kwamba utakuja kuingia kwenye mambo ya ukewenza, wewe ndio unayejijua, kaa tu pembeni, sababu utakuja kuvuruga.
Vita ni kubwa hii.
Kuna watu wana misingi yao kwenye ndoa. Mimi sitaki hiki, sitaki hiki. Kwa hiyo inabidi waheshimiwe.
Nasema sisi nao jamani, unamuoaje mtoto wa mtu? Unapandikiza ndoa juu ya ndoa.
Kwani si watu tu wanaamua wanaona vitu vinavutia.
Mpaka kijana kako unaona ndo kenyewe yake.
Ukimwangalia Amne unamwona Amne ndio. Ukimwangalia mwingine unakutana naye sasa, mbona kamzidi Amne urefu kidogo.
Sema wazuri wengi.
Mbona kamzidi Amne hiki? Kwa hiyo unaongeza tu.
Huyu aje.
Lakini kwani anaolewa yule mwanaume hakuwa na, yani uliolewaje bila kuwepo na ndugu wa upande wa mwanaume, marafiki, wao ndo wanajua uwepo wa mke mkubwa.
Walikuwepo labda. Sasa siku ya ndoa ndugu yangu, watu watakwambia kwamba yule mwanaume ameoa, wewe ndo unaolewa pale una shamra shamra.
Basi ndio faida mojawapo wa kufahamu watu waliozunguka mtu, yani mtu wako, aidha ndugu, marafiki. Ukishajulikana kwa hao kidogo unakaa amani, kwa sababu kama wanakujua na kama wanajua kuna mtu ambaye alikuwepo kwenye kiti chako, utajua tu mapema.
Kwa kweli.
Lakini ukiona unafichwa,
Ujue jambo limesha nani.
Shughuli.
Anasema naitwa Anne kutokea Zanzibar, naombeni ushauri maana ex wa rafiki yangu.
anamtaka.
Surprise nilizokuwa nawaambia sasa.
Ting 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 ting.
Ex wa rafiki yangu mimi ni boyfriend wangu kwa sasa.
Yeah. Oh my God.
Na tunapendana sana, ila rafiki yangu baada ya kusikia amekasirika sana.
Kinoma.
Je, nifanye nini?
You broke the code.
Ya sisterhood.
Wanaita sister code, eh? Au sisterhood. Maana sisi wanaume tunasema bro code.
Hiyo ni sister.
Never date your friend's ex.
Sasa yeye kashamaliza.
Hiyo ina apply sana kwa wanaume.
Yeah, ina apply kwa wanaume ila ninashauri pia hata dada zetu.
Kwa wanaume, mtoto wa kike.
Yeah. Never date your friend's ex. It's easy to renew that kind of. Ni rahisi sana kurenew vitu.
Alafu kwanza we mwenyewe, let's say hapa Amney ndo nimedate naye. Alafu Amney, mimi na wewe ni marafiki eh? Ehe, wewe ndo ulikuwa, yani wewe ndo ulikuwa mpenzi wake. Kwa mkaachana, mimi nikaja kukuchukua wewe.
Tukaachana.
Fahamu tu ya kwamba kuna mmoja wapo atakuwa hayupo free sana kuzungumza kuhusiana na marafiki. Yaani hata mimi nikitoka nikakuacha na rafiki yoyote ama staff mwenzangu, nitajua tu kwa sababu wewe ulinipata kwa namna hii. Kuna hatihati na wewe tena kumchukua huyu mtu.
Na akakubali.
Umeona? Na akakubali. Kwa hiyo kuna vitu vingine tukubaliki tu kuvipoteza, haiwezekani, haiwezekani.
Kwa nini lakini dada zetu? Kwanza huyu kwa nini amepita na shemeji yake jamani? Why are you do that?
Au alikuwa anasikiliza wimbo aina Shemeji.
Hata hivyo labda shemeji walikuwa wanapendana before that.
Namkomoa shoga yake. Hawezi jua. Yesi ana kamdomo.
Labda pia walikuwa wanapendana before that kukutana na rafiki yake.
Lakini hapana, unajua tunaweza tukamlaumu Amney, unaweza kumlaumu huyo mtu, unaweza ukamlaumu huyo mtu aliyeamua kudate na rafiki, kumbe aliyekuwa naye hakujua thamani ya kitu alicho nacho.
Kuta alikuwa anajitambia sana.
Hivyo mnaelewa hicho? Yaani kuna namna wewe unakuwa na rafiki, watu walio pembeni wanakuonea huruma kwa upuzi unaomfanyia mwenzio. Umeelewa eh?
Ulikuwa unazingua.
Yaani unakuwa na dharau, tunakuona una cheat, tunafahamu kabisa una mtu mwingine, unafanya upuuzi na yeye mtu ametulia. Na sisi kwa sababu tunajua hatuwezi kwenda kumwambia kwamba kuna 1 2 3, ila tunamtamani sana sisi tungekuwa ndo nafasi yako ulipo. Kwa hiyo ukute yule mtu of course alikuwa anapendwa, lakini upuuzi wake, dharau zake na mambo mengi yakaamua kumuondoa. Sasa kwa sababu huyu mwanaume aliyemchukua rafiki mtu alikuwa na ukaribu sana na huyo rafiki ambaye hivi sasa ni mpenzi, so anamjua tabia zake kwa uchache kutokana na alikuwa ni rafiki wa mpenzi wake. Umeona? So haiwezi kuwa ni kesi kubwa sana kama tu mabinamu wanaoana, sembuse marafiki.
Mi nadhani inategemeana na namna nyie ambavyo mlivyo, lakini inatakiwa ichukue asilimia kubwa kwamba usimdate ex wa rafiki yako.
Kama nyie bado ni marafiki. Inatakiwa ikae asilimia kubwa hapo.
Au kama nyie bado ni mpo kwenye mahusiano.
Inatakiwa ikae asilimia kubwa hapo. Ila sio kwamba eti tunawazuia eti kwamba msidate, no. Things happen.
Hapo cha msingi yetu ni kuua urafiki. Kwa sababu hapo
Sababu kwanza ngoja
Hiyo happen yenyewe ndio hiyo sasa.
haiwezi kuendelea.
I once nishawahi kukutana na hii scenario. Tena ni mshikaji eti ndo alikuja akaniuliza eti, oya, fulani fulani, sisi hapa sasa hivi tuko kuna namna ambavyo tunaweza tukaingia sehemu fulani, si ndio? Kwenye mahusiano. Vipi, unaniruhusu au? Akaniuliza hivyo.
Mtu ambaye alikuwa mpenzi wako wewe wa zamani. Rafiki.
Na anajua yule ni ex wangu. Sasa ujue kwa nini? Sababu yule ambavyo tulivyokuwa tumeachana wakawa wana ukaribu. Sasa mwamba akajikuta yeye ndio shoulder to cry on. Ushemeji hadi kwa maex. Kumbe wauni tunajua tabia zenu.
Okay.
Sasa unaona kabisa how it goes. And then mtu anakuja kukuuliza eti, I say mimi na fulani sasa hivi design kama vile tunaelekea, I hope uko sawa. Sasa wewe unategemea mimi nikwambieje?
Siko sawa.
Kwamba I'm okay, I'm not okay. Nikamwambia, bro, why are you even asking me this?
Sasa tunataka jamani
Ulimpiga kofi.
No, siwezi, sikumpiga, nimuuliza tu kwa nini unaniuliza hili swali.
approval.
Kajua ulimpiga kofi.
Afu nikamwambia, do what you think is right.
We want approval.
I'm not proving you anything.
Okay.
You know what is right and what is wrong. I
Basi heshimu maamuzi yake.
Yeah.
can't date you. Yani mimi siwezi date ex wa rafiki yangu. Ndio maana sinaga urafiki na mashemeji.
Kwa hiyo alitakiwa tu kukata ushikaji na wewe afu akaendelee na mpenzi wake.
Of course, na mimi nilivyoona hicho kitu kimeendelea nikasema, bro, kwanza usela kidogo kapungua. Haitakiwi. Sasa tutapiga story gani mimi na wewe? Hebu niambie, tutapiga eti Lucas? Tutapiga story gani? Wewe ni mwanangu afu unakuja unatoka na ex wangu.
Nitakwambia tu namna ambavyo sasa hivi na enjoy na mwanamke uliyemwacha, nitakwambia namna ninavyo enjoy.
Sasa unadhani au maongezi yatanoga?
Tutajua tu namna ya kunogesha. Lakini
It's gonna be weird. Weird.
of course ni ngumu sana, ila kuna wengine hawakubali hivi hivi. Yaani kwamba nikubali kumpoteza kisa wewe ulikuwa nani?
Au mambo sio sisi wa Afrika bana.
Kwa wazungu inawezekana.
Yes, sijui huko, ila kwa Afrika hapa ni ngumu. Wewe amne unaweza vumilia hicho kitu? Shoga yako atoke na mpenzi wako na ex wako.
Na urafiki ndio ushaisha. Mimi si nimewaambia jamani.
Yaani lazima haiwezi endelea.
Yaani kwenye status ipi? Unajua mnachanganya. Hicho kimetokea ikiwa bado hapo kwenye mahusiano ama umesha break up.
Hata tukiwa tumevunja mahusiano.
Hata kama tume break up miaka mingapi.
Yaani wewe kwa nini ukatembea na ex wangu?
Je, kama hukujua thamani ya hicho ulichokuwa nacho?
Hata kama sikujua, it doesn't matter.
Thamani ni nini?
Kujua kuto kujua.
Ngoja kwanza, thamani ni nini?
Thamani ni upekee wa kitu fulani kwenye maisha yako, umuhimu wa jambo fulani kwenye maisha yako ndio kinakuwa thamani.
Sasa katika vyote hivyo umeona kwa ex wangu umeshindwa kutafuta sehemu nyingine huko.
Mimi it's just simple.
Ai, usifanye hivyo.
I cut you off. Bas. Yaani sina sababu nyingine tena.
Yani ni hiyo waga ni nanili inaenda moja kwa moja kwenye cut off.
Yeah.
Sababu sitakuhesabu kama mshikaji.
Yaani
Au unaweza kumpa nafasi labda ile ambayo msifanye serious, lakini mkaruhusu ili baadaye mpimane kuona kwamba mtu upo serious ama unataka kuponea maumivu yako kwangu.
No way. No way.
Lucas, wewe unataka kusimplify hiki kitu.
We Lucas, wewe una roho nzuri sana.
Kwa upande wako wewe kinawezekana.
Alafu ngoja nikwambie kitu.
Nisikilize.
Okay. Mwambie ukimaliza nimwambie na mimi changu.
Mimi kwa upande wangu jambo ni hili moja. Haijalishi wewe na ex wako, wewe na aliyekuwa mpenzi wako, unanielewa? Ana quality zipi za kuwa mpenzi wangu mimi? Unanielewa? Zile quality zote anazo, si ndio? Lakini as long as alishakuwa na wewe, ambaye wewe ni rafiki yangu, ni swala ambalo haliwezekani.
Kuna msanii mmoja mkubwa sana hapa Tanzania, ana jina kubwa tu. Nishawahi kuona alikuwa na urafiki ama ukaribu sana na mtu ambaye ye baada ya kudeti na mke wake na wakaachana, huyo mtu aliyokuwa karibu ndo akawa sasa mpenzi wake, na maisha yakaendelea vizuri na wakaenjoy.
So na wewe na huyo mtu bado ni marafiki.
Huyo sasa kwa taarifa zilizopo hapa sasa hivi biashara imeshakufa.
Yani haiwezekani.
Hamna urafiki unaweza
Umeona?
Yani haiwezekani.
endelea hapo.
Biashara imesha.
Nitafutie ambao ni marafiki ambao wamedate mtu mmoja.
Yani haiwezekani.
Yaani kwamba eti huyu na huyu ni marafiki mabesti.
Yani unless otherwise labda wote mlisha break up huko kitambo, ndio mkaja kukutana mkaanza kuongea, lakini eti hivyo.
Ila kama hiyo labda tuseme Umedate na ex wangu, si ndio? Mkaja mkaachana. Wakati huo una date naye, mimi na wewe tulikuwa tuwasiliani, ila mkuja mkaachana huko. Baadaye tukaja tukakutana. Ah, si yule mwanamke angeniua. Sasa stories zinaweza zikakaa chini tukakaa chini. Okay, tell me about it. What happened, my bro?
Kwa hiyo umefurahi anguko, si ndio? Inakuwa kama umefurahi anguko vile.
Ah, sasa si ndio hivyo. Sasa tukae chini tupige story, sasa yule mtu angetumaliza. Hey. Sasa unaona kama hivyo, it's okay. Mmeshaachana muda, ila eti bado mnaendelea. Sasa it's gonna be weird.
Ila Lucas bwana, mimi napenda. Sema Lucas, unajua mimi napenda ambavyo yeye mitazamo yake ipo.
Aruka, Lucas ni mtu mzuri.
Anawakilisha watu wengi sana ambao nao wanatazama hivyo. Ila kwa mimi Lucas, I cut you off.
Afu kuna kitu Lucas, sio tu Lucas, hata pia Love Cruisers wanatakiwa wajue. Sana sana kwa upande wetu sisi wanaume. Usidhani kwamba eti wewe ndio you are the perfect guy at a shoulder to cry on.
Utakuwa master.
Namtafuta Nelly apokee simu zangu. Nini na okay. Unaenda wewe eti ndio una solve. Fixer. Ha.
Sasa si wanaume wanatakiwa kuwa fixer, lakini
Sasa wewe ndio fixer kwa ex.
mahusiano ya watu.
Mi kwanza ukishaachana na mwanangu, mi mwenyewe naanza kuona kama vile unapotelea kwa mbali.
Unaweza kuona blue zinapita.
Naanza kuona blurry kwa mbali.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.